Fulani fulani, small verses fulani fulani
But we will touch on certain passages
ambazo tutaweza kuzungumzia kwa ajili ya haya.
which we'll be able to speak about.
Kwanza tukianza kwa ajili ya hili jina la Joel.
First, if we start on the name of Joel,
Katika Biblia ni watu 12 ambao wanajulikana kama vile walio na majina ya Joel
in the book of Joel, there are 12, in the Bible there are 12 people who have the name Joel.
katika Biblia. Na umoja kati yao watu ndio huyu Joel.
And one among these people is this Joel.
Na huyu ambaye ameandika kitabu hiki hawakusema mengi kwa ajili yake.
And the one who wrote this book, they didn't speak too much about him.
Hawakusema alikuwa na mke, hawakusema alikuwa na watoto, hawakusema alikuwa na nini na nini.
They didn't say he had a wife. They didn't say he had children. They didn't say he had anything.
Kitu moja tu ambao wamesema juu yake, asema alikuwa mtoto wa mtu mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Bethuel.
But the one thing they said about him is that he was a child of someone whose name was Pethuel.
Yeah. Ambaye alikuwa yeye, wanasema ya kwamba nani alikuwa mtoto wa Bethuel.
That he was the son of Pethuel.
Basi alikuwa na mke, hawakuendelea.
And that was it. They didn't mention if he had a wife.
Lakini yeye sasa akakuja na ujumbe.
But then he came with a message.
Hiyo ni mstari ule wake wa kwanza ambao aliandika namna hii.
And that is the first verse, where he said, we'll read from verse 2 up to verse 4.
Tutaenda mstari wake wa pili ndio tutasoma kwanza hapo mpaka mstari wake wa 4. Biblia inasema hivi: sikilizeni hili. Acha nisome katika hii version ya Kiswahili cha Kongo.
I'm going to read it in the version of the Congolese Swahili.
Kama kitakuwa kimepotea sasa. Yes, soma kwanza.
I'll read. In the book of Joel, chapter 1, verse 2 to 4, it says, "Hear this, you elders, and give ear, all inhabitants of the land. Has anything like this happened in your days, or even in the days of your fathers? Tell your children about it. Let your children tell their children, and their children another generation. What the chewing locust left, and the swarming locust has eaten. What the swarming locust left, and the crawling locust has eaten. And what the crawling locust has left, and the consuming locust has eaten." Amen.
Amen. Endelea mpaka wa 5.
Verse 5, it says, "Awake, you drunkards, and weep, and wail, all you drinkers of wine, because of the new wine, for it has been cut off from your mouth." Amen.
Amen. Hapa ndio introduction yake katika kitabu hiki cha Joel.
This is the introduction of the book of Joel.
Ameweza kusema ya kwamba je, mmesikia?
He began by saying, have you heard?
Je, mambo haya yamejulikana?
Have these things been known?
Je, haya mambo mumeyaona nyinyi?
Have you seen these things?
Kama vile swali.
As a question.
Na tazama, kwa sababu ya haya mambo haya, muambie watoto wenu, watoto wenu waambie watoto wengine, na watoto wengine waambie wengine, zingine generation inayokuja, kwa sababu ya nzige.
And look, because of these things, tell your children, and your children to tell their children, and their children to tell their children until the following generation. Because of the locusts.
Humu katika Kiswahili wametumikisha maneno mengi mengi, lakini katika Kiingereza wamesema kuna nzige, crawling nzige, kuna nini, wanasema maneno mengi sana.
In Swahili, they used many words, but in English, they talked about the crawling locust, the consuming locust, and the different types of locusts,
Manake vyote bado ni zile nzige ambao zinakula vitu.
which is the same locust that eats at things.
Katika usemi wa Yoeli
And in the words of Joel,
akaanza kwanza kuuliza kama watu wanafahamu na wamesikia kwa ajili ya magumu ambayo nzige inaleta.
he began to ask the people if they were aware of the problems that the locusts bring.
Haleluya.
Amen.
Kwetu sisi hii imesemewa kwa ajili ya wana wa Israeli.
Us. This has been spoken about the children of Israel.
Kwetu sisi ina maana gani?
Us, what meaning does it have for us?
Hatuna locust.
We don't have locusts.
Hii nzige hatuna nayo.
We don't have locusts.
Japokuwa imesikilika, mimi nimeshakuwahi kusikia kwa ajili ya nzige
Even though it's been spoken about, I personally have heard about locusts,
ambayo ni vidudu vya hatari
which is an insect
kiasi ya kwamba ulimwengu
that the whole world,
ukisikia sehemu fulani kumetoka nzige,
if the whole world hears that there is locusts in a certain area,
na ndege za Umoja wa Mataifa ndio zitakuja hapa kuja kupigana na nzige.
that is even when birds,
Ndege Airplanes.
Or like the army, or the army will come and fight in that same place.
Yeah, the army, ndege. Manake ni vidudu vya hatari
So it is a dangerous bug that brings problems into the world.
ambayo vinaleta shida katika ulimwengu. Joel akasema ya kwamba nyinyi mnaoishi katika ulimwengu
Joel, he said that you who live in this world know about this problem.
mjue kwa ajili ya hatari hii, na sio hatari tu ya nzige, chochote kila ambacho kinaweza kuja katika uzima wako, ambacho kinaweza kuzuru maisha yako, shida yoyote ambayo unaweza kuipata, uwe na ufahamu kwa ajili yake.
And it is not just a problem of locusts, but whatever will come into your life that will disturb your life, whatever problem that you will face, know about it.
Haleluya! Kwa sababu unapojua kitu
Amen. Because when you know something and its problem,
na hatari zake, ndio na wewe utakamata precaution namna gani ya kuziweza
that is when you will take the precaution of knowing how to face it, of knowing how to escape it, whether we agree or not, whether we want to or not.
kuepuka hiyo situation. Tuitike tusiitike, tutake tusitake, maisha yetu katika ulimwengu huu mara nyingine shida zinakuja.
The life that we have in this world, problems come.
Haleluya!
Amen.
Wakati shida itakapokuja, usishituke, oh, mbona hii inatokea hivi?
When the problems come, don't be startled.
Kama bado uko katika ulimwengu huu, nzige zitakuja, ambao ni vidudu hatari.
But while you are in this world, locusts will come, which is a dangerous bug.
Yoeli
Joel,
akatahadharisha
he warned
watu wanaoishi katika ulimwengu huu.
the people that live on this earth, have you heard the news about locusts?
Je, umesikia habari hizi kwa ajili ya nzige? Swali kakuja sasa, kwa sababu gani nzige zinakuja?
And so the question came, why are the locusts coming?
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu gani nzige zinakuja?
Why are the locusts coming?
Ni kwa sababu wana wa Israeli kwa wakati ule walimwacha Mungu na wakaenda katika njia zingine.
It is because the children of Israel, in that time, they left God and they went their own ways.
Walimwacha Mungu,
They left God.
hawakutii mapenzi ya Mungu.
They did not obey the will of God.
Shida zingine zinakuja katika maisha, sisemi zote, zimoja zinakuja kwa sababu unaenda pembeni ya mapenzi ya Mungu
Other problems come in our lives. I'm not saying all of them. Some of them come because you have gone astray from the will of God and in the goodness of God.
na katika Mungu wako, kwa sababu ni yeye aliyekuumba, aliyeniumba mimi,
Because He is your creator and my creator,
anaweza kukujaji.
He can judge you.
Mungu akubariki ndugu yangu James.
May God bless you, our brother James.
Amesema ya kwamba kuna siku ambayo Mungu atahukumu
He said that there will be a time where God will judge
kila tendo mwanadamu alilolifanya.
every action that a human being has done.
Huyu Joel amesema sana kwa ajili ya siku kuu ya Mungu.
Joel spoke about the day of God.
Yes, siku ya Mungu.
The day of God.
Hii siku ya Mungu mara nyingine tunaielewa kwamba ni siku ambayo Yesu Kristo atarudi,
Sometimes we understand this day as a day that Jesus will come back, which is true.
ambayo ni kweli, lakini kwa wakati mwingine siku ya Mungu ni siku ambayo Mungu analeta judgment, analeta hukumu kwa ajili ya matendo tunayoyatenda.
But in other ways, the day of the Lord is the day that God will bring judgment because of the actions that we do.
Haleluya.
Amen.
Yoeli akasema ya kwamba mmesikia habari za nzige.
And Joel said that you have heard the news about the locusts.
Katika ule mstari wake wa 5 anasema, enyi walevi,
And in verse 5 it says, you drunkards,
nyinyi watu ambao mmelewa, ambao mmekuwa na furaha katika ulevi, katika mambo mengine, hata na nyinyi
you who are drunk, who are rejoicing in your drunkenness and other things, even you,
furaha yenu itaondoka.
your joy will depart.
Mvinyo mpya utatolewa kwenye vinywa vyenu. Verse 5. Soma yote verse 5.
Verse 5 says, awake, you drunkards, and weep, and wail, all you drinkers of wine, because of the new wine, for it has been cut off from your mouth.
Has been cut off from your mouth. Umeondolewa. Wakati mmoja tulikuwa tunaandaa sherehe,
We were preparing for a celebration.
akasema ya kwamba tukaanza kusema aseme kunaweza kuwa vitu gani ambavyo vinaweza kabisa tukiasese tunasema aseme hii furaha hii sherehe imefanikiwa.
What is something that we can use as a symbol as this celebration happened?
Wakasema aseme no, kukikuwa kabisa kuko mvinyo mwingi kule, kuko pombe. Hata Yesu Kristo wakati yenyewe alialikwa kwenye nani kule
And people said if there's a lot of wine, like how when Jesus Wine will say it's a part of a celebration.
Kwa ajili ya shida, kwa ajili ya kumkosea Mungu, hata ile furaha inaweza kuondoka.
And because of problems, and because of not pleasing God, even that joy can leave.
Bado ni zile nzige ambazo zinakula vitu vyote.
And it is those locusts that eat everything.
Ikiwa tunaenda pembeni ya mapenzi ya Mungu, wakati wote ambao tunaenda nje ya mapenzi ya Mungu,
If we go astray from the will of God, whenever we go out of the will of God,
Biblia inasema ya kwamba siku ile ambayo Adamu alienda mbele ya Mungu, alienda pembeni ya mapenzi ya Mungu,
the word of God says that when Adam went astray from the will of God,
Mungu alipoanza kuhukumu alisema, wewe Adamu, kwa sababu umefanya hivi, na ardhi yote nzima
when God began to judge, he said, you, Adam, because you have done this, the whole world has been cursed because of you.
imelaaniwa kwa ajili yako. Tukishuka hapa chini inasema hata mizabibu haitatoa matunda.
And if we go further down,
Mstari wake wa 6.
it's in verse 6, it says,
Nasoma kwa Kiswahili. Jeshi la nzige limeivamia nchi yetu, lina nguvu na ni kubwa ajabu. Meno yake ni kama ya simba na magengo yake ni kama ya simba jike. Limeirarua mizabibu yetu na kuitafuna mitini yetu. Limeyabambagua magamba yake na kuyatupa chini, na matawi yake yameachwa meupe.
The Word of God says in the book of Joel chapter 1 verse 6 to 7, for a nation has come up against my land, strong and without number. His teeth are the teeth of a lion, and his fangs of a fierce lion. He has laid waste my vine and ruined my fig tree. He has stripped it bare and thrown it away. Its branches are made white. Amen.
Amen. Bado Joel anaendelea kuonesha hatari ambayo nzige zinaweza kuleta.
Joel is continuing to describe the problems that the locusts are bringing.
Anaendelea kuonesha shida hata miti inapata kwa sababu ya kutokutenda mema, kutokumpendeza Mungu.
He is touching on how even the trees are part of the problems. They are facing the same problems because of what the locusts are bringing.
Na hii tukiangalia katika kitabu ya Mwanzo ambapo Mungu amesema ya kwamba kwa ajili yako wewe Adamu,
And if we read in the book of Genesis, where God says that because of you, Adam, even the land,
hata ardhi, yes, hata ardhi imelaaniwa.
even the land is cursed.
Wapendwa, katika maisha yetu ya leo tuangalie jinsi tunavyompendeza Mungu.
Beloved, in our lives, we need to look at how we are pleasing God.
Sisi ambao tumejua ukweli wa Mungu, sisi ambao tumechaguliwa, ni namna gani tunavyoishi?
Us who know the truth about God, us who have been chosen, how are we living?
Labda kwa sababu yetu inaweza hata kuaffect hata ardhi.
Maybe because of us, it may even affect the land.
Tuwe makini.
Let us be.
Joel akaonya watu,
And Joel warned the people.
akasema tufanye nini sasa?
What should we do?
Mfanye nini nyinyi watu wa Mungu?
What should you do, people of God?
Katika mstari ule wako wa 7.
In verse 7,
No, mstari wake wa 8.
verse 8.
Haya, soma katika Kiingereza.
In the book of Joel chapter 1 verse 8, it says, Lament like a virgin girded with sackcloth for the husband of the youth.
Endelesha.
The grain offering and the drink offering have been cut off from the house of the Lord. The priests mourn who minister to the Lord. The field is wasted, the land mourns, for the grain is ruined. The new wine is dried up, the oil fails. Be ashamed, you farmers. Wail, you vine dressers, for the wheat and the barley, because the harvest of the field has perished. The vine.
Basi soma. Acha nisome hapa. Biblia ikasema hivi, kwa sababu ya hii locust, kwa sababu ya haya zote shida ambazo zinatokea.
The word of God says, because of the locusts and because of the problems that have arrived.
Mstari wake wa 8, lieni kama msichana anayevaa vazi la gunia akiomboleza kifo cha mchumba wake.
Verse
Sadaka za nafaka na kinywaji zimetoweka nyumbani mwa Mwenyezi Mungu. Makuhani wahudumu wa Mwenyezi Mungu wanaomboleza, waomboleze kwa ajili ya taifa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Shida tunazozipata katika Ulimwengu huu.
The problems that we face in this world,
Makuhani wote wanaotumika katika kazi ya Bwana, you have the responsibility.
the priests who all serve God, they have the responsibility.
Hallelujah. You have, muko na responsibility.
You have the responsibility.
Wakati shida inapotokea,
When a problem arises,
wapendwa, nyinyi ambao mnapata shida, sisi ambao tunapata shida,
beloved, you who faces problems,
mara nyingine huwa tunajizuia, tunajifunga katika shida yetu sisi wenyewe.
we guard ourselves in our problems.
2 weeks ago ilikuwa birthday ya Louise,
2 weeks ago was Louise's birthday.
na niliweza hata na mama yao niliweza kureflect kwa ajili ya maisha ya Louise.
And I began to reflect because of the life of Louise.
Louise alipokuwa na mwaka mmoja kabisa, tulikuwa kwenye
When Louise was 1 year old, we were in the hospital.
hospital ya Parirenyatwa huko Zimbabwe.
We were in the hospital of Parirenyatwa in Zimbabwe.
Dokta aliyekuwa anamtunza Louise
And the doctor that was looking after Louise, he gave up and he left.
aligive up akatoka. Nimegusa miguu ya Louise imekauka kabisa, hata mtoto anapumua kwa dakika moja tu hivi
I touched Louise's legs and her legs was completely dry and she was barely breathing.
kabisa, alikuwa kama vile amekufa.
She was almost as if she had died.
Nesi baada ya dokta ameshaenda, nesi alimchukua akatubeba ku intensive care.
After the doctor left, the nurse took us to the intensive care unit,
Ilikuwa jioni, sijue kama masaa 2 saa 3 za usiku.
which was about 11,
No, ilikuwa around 8 9 p.m.
around 8, 9 p.m.
Mimi sikuweza kurudi nyumbani, mimi na mke wangu na Louise amelala kwenye kitanda.
I wasn't able to go back home. My wife and I, and Louise was on the bed.
Mwa huo usiku mmoja, huyu ambaye alikuwa hapa, mtoto mmoja akafariki.
And in that same night, the one that was on her right, the child passed away.
Hiyo mwingine mwenyewe alikuwa upande mwingine, naye akafariki.
And the one that was on the left, the child passed away.
Asubuhi kama vile asubuhi hivi, dokta akaja, eko anamwangalia mule, mtoto akawa kabisa amekata roho.
And in the early morning, the doctor came back looking at Louise, and the child had,
Nesi ambaye alikuwa kushifti siku hiyo akafunga ile keteni ile ya kitanda.
and the nurse that was on the shift that night, she closed the curtain, the curtain around the table.
Ndani ya kitanda nilibaki mimi na mke wangu.
And inside the curtain was me, my wife, and she was crying and I was praying.
Yeye iko nalia na mimi niko naomba, kumlilia Mungu.
Praying to God.
Baada ya hapo nilitoka kwenye usiku umekatika vizuri, nilitoka hapo na nikaenda kwenye telephone, public telephone za hospital.
After that, it was after the sun had rose, I left and I went to the public telephone.
Nilipiga simu kwa wapendwa ambao tulikuwa tumeshirikiana nao
And I made phone calls to the beloved that we were together with.
ya kwamba tuko katika hali ya shida na Louise, tusaidiane katika maombi, pamoja na wakina Londoni, pamoja na Pastor Matthew,
And I told them that we are in tough times with Louise. Help us in prayers. Together with London and Pastor Matthew.
na kila mmoja mwenye alikuwa akapandisha sauti mbinguni na maisha ya Louise ikarudi.
And everyone where they were, they raised up their voice to heaven. And the life of Louise continued.
Haleluya! Makuhani, nyinyi mnaotumika kwenye madhabahu ya Mungu, wakati locust inapokuja, vaeni magunia, lieni mbele za Mungu.
The priests, you who serve at the altar of God, when the locusts come, put on white garments and cry before God.
Haleluya!
Amen.
Yoeli akawaambia watu, kama una shida yako mpendwa, ikiwa unamwamini Mungu, usijifunge kwa wewe peke yako.
And Joel told the people, if you have your problem, beloved, if you believe there's a God, don't close yourself and isolate yourself.
Waambie watu wengine ambao mnaweza kupaza sauti nyinyi wote, na Mungu akasikie.
Tell others so that you can all raise your voices and so God can hear.
Katika kitabu hiki cha Joel ni hivyo, ukiendelea kwa mstari wake wa pili, sura yake ya pili, tutaendelea labda next week, lakini kwa siku ya leo ninalokuambia,
In the book of Joel, if you continue chapter 2, we'll continue next week perhaps. But for today, what I am telling you,
kama vile Joel alivyosema ya kwamba mwambie generation na ingine generation,
as Joel said, to tell the generations to come,
hata katika kitabu cha Mwanzo, baada ya gharika, Nuhu alienda kutoa sadaka, akampatia Mungu sadaka, na Mungu akasema, aliposikia harufu ya aroma ya ile sadaka ya madhabahu,
even in the book of Genesis, after the flood, Noah, he went to give an offering, and he gave God an offering. And when God smelled the aroma of the offering,
akasema ya kwamba kama vile ulimwengu na mbingu ziishivyo,
and he said that as long as the heavens and earth exist,
kama vile mbingu na nchi ziishivyo,
as the heavens and earth exist, in the
wakati mzuri Na wakati mbaya hautakoma kamwe.
and the bad time, you will not perish.
Will not cease.
Oh, it will not cease.
Bad season and good season.
In the good season and in the bad season of your life, no matter who you are, there is a good time and there is a bad time.
Katika maisha wewe uwe nani uwe nani, kuna wakati wa mzuri na kuna wakati mbaya. Na katika wakati nzuri,
And in the good times,
je, tufurahi, ndio jinsi Biblia inasema.
let's rejoice. That is what the Bible says.
Wakati mambo yako mazuri tufurahi, lakini wakati mambo yako mabaya tumlilie Mungu aliye juu.
When things are good, let us be happy. But when things are bad, let us cry to the God in heaven.
Haleluya! Wakati locust inapokuja ambayo inaharibu kila kitu, ambayo unasema mimi naisha hapa, I'm finished.
When the locusts come, which ruin everything, which you will say that I am finished.
Siku zilizopita tumekuwa na topic yetu ya kwamba sitakufa, nitaishi.
A few weeks ago, we had the topic of I will not die, I will live.
Haleluya!
Amen.
Sitakufa, nitaishi.
I will not die, I will live.
Hata shida iweze kuwa hapo, business yenye uko nayo, kazi yenye uko nayo, mlilie yeye aliye juu.
Even when the problems come, the business that you have, the jobs that you have, cry to him who is in heaven.
Paza sauti kwa yule aliye Bwana, hatakuacha kamwe.
Raise up your voice to the one who is God. He will not leave you.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Shetani ataleta vitu vingi katika uzima wetu.
The devil will bring many things into our lives.
Tukikumbuka hata neno la Habakuki.
If we read about the story of Habakkuk,
Acha tusome katika kitabu cha Habakuki tumalizie hapo.
if we can quickly read in the book of Habakkuk and finish there.
Habakuki sura yake ya 3 mstari wa 17, 18 na 19.
Chapter 3 from verse 17 to 19.
Biblia inasema hivi, nasoma katika Kiswahili: ingawa mtini hauchanui maua na hakuna zabibu juu ya mizabibu, ingawaje mzeituni hauzai na hata mashamba hayatoi chakula, ingawa hakuna kondoo katika banda wala ng'ombe katika zizi, hata hivyo nitashangilia katika Bwana, nitamfurahia Mungu Mwokozi wangu.
The word of God says.
Bwana Mwenyezi ni nguvu yangu, haufanyi miguu yangu kama miguu ya ayala, huniwezesha kupita juu ya vilima. Kwa kiongozi wa uimbaji, kwa vinanda vyangu vya nyuzi. Amen.
Amen. The word of God says in the book of Habakkuk chapter 3 verse 17 to 19. Though the fig tree may not blossom, nor the fruit be on the vines, though the labor of the olive may fail, and the field yield no food, though the flock may be cut off from the fold, and there be no herd in the stalls, yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. The Lord God is my strength. He will make my feet like deer's feet, and he will make me walk on my high hills. To the chief musician with my stringed instruments. Amen.
Amen. Fikiri wakati fulani tulizungumza kwa ajili ya Habakuki,
I believe some time ago we talked about Habakkuk, and him amongst the minor prophets.
naye kati ya hawa manabii wadogo ambao yeye ilikuwa kama vile conversation iko na anazungumza na Mungu.
And for him, it was like a conversation. He was speaking to God.
Wakati alipoona Wakaldayo, Babylonians, Wakaldayo wanakuja kuvamia Waisraeli,
When he saw the Babylonians come to attack the children of Israel,
na Mungu akaanza kama vile iko na watapa mbele za watu, aseme wao wanakuja kama mbwa, kama nini, kama hao wanzige ambao wana meno sawa vile ya simba.
and God began to boast about them and said they're coming with all their might, just as how the locusts are described.
Habakuki alipotazama hakuelewa
And Habakkuk did not understand,
kwa sababu gani Mungu anaweza kuacha yeye atokee.
why would God let this happen?
Labda na wewe ushakajiuliza siku moja, wakati uko mshida, unasema kwa sababu gani Mungu ameacha shida kama hii iweze kunitokea?
Maybe you yourself, you might ask yourself, when you are facing a problem, and you ask, why would God let such a problem come upon my life?
Niko naenda kanisani, niko naomba, niko naimba, niko nafanya vyote vile, lakini kwa sababu gani shida imetoka namna hii?
I go to church, I pray, I sing, and I do everything. But why is this problem happening?
Hata na mimi labda sina jibu.
And even me, I don't have an answer.
Labda angalia kwanza maisha yako.
But look at your life.
Habakuki yeye Mwambia neema yangu ya kutosha.
And God continued to tell him that it's because of my grace.
Mwisho Habakuki katika ile sura yake ya pili akasema nitaenda kusimama kwenye mlima nisikie yale ambayo Mungu atasema.
In the end, Habakkuk in chapter 2, he said that I will stand on the mountain and I will listen to what God says.
Na katika conclusion akasema ya kwamba hata kama kuwe shida namna gani, hata kama kuwe mafuta hakuna, hata kuwe kama nzige zinakula, lakini roho yangu itaendelea kumshikilia kwa Bwana.
And in conclusion, he said,
Haleluya!
Habakkuk said that no matter what happens, no matter the situation, I will continue to praise God.
Acha niseme ni immaturity, ni kutokukomaa. Wakati ambao shida inatokea na unasema sema mimi vya Mungu naliacha, mimi naenda niende kutafuta. Uende kule utaona kenye kitakufuata baadaye hapo.
It's not mature to face a problem and leave God and go elsewhere.
Habakuki akasema ya kwamba hata kama hakuna mizabibu,
Habakkuk, he said that even though there is no vines,
hata kama hakuna ng'ombe katika pango,
even though there is no cattle in the field,
roho yangu itaendelea kushikilia.
my heart will continue to hold on to God.
Yoeli akasema ya kwamba muambie watu kwamba je, wamejua kwa ajili ya riziki?
And Joel said that, tell people that do they know about the locust?
Lakini hata katika hivyo makuhani wote wanaomtumikia Bwana, mfunge, mulilie Mungu, na yeye ana uwezo wa kurestore.
But in that, the priests, those who serve God, fast, cry to God, and he is able to restore.
Katika sura yake ya pili, wakati tutakaposoma kwa ajili ya sura yake ya pili, inasema ya kwamba yeye atarestore vile vyote vyenye vimekuliwa na nzige.
In chapter 2, when we eventually read about chapter 2, it said that he says that it will restore all that has been destroyed by the locusts.
Haleluya! Yote yenye amekuliwa na nzige,
Everything that's been destroyed by the locusts, he will restore it if we go back to our God.
yeye ataenda kurestore ikiwa tutamrudilia Bwana. Mahubiri yetu ya last week,
That was the preaching from last week.
mwana mpotevu alienda akajifurahisha huko, lakini mpaka wakati aliposema nitarudia kwa baba yangu,
The prodigal son left and he pleased himself over there. It came to the time where he says, I will go back to my father.
baba alipomwona kwa mbali akamkumbatia.
And when the father saw him from far, he hugged him, embraced him.
Aliyekuwa amekufa amefufuka, aliyekuwa amepotea amerudi.
The one that was dead has lived, and the one that was lost has come back.
Hivyo hivyo na baba yetu
And that is the same with our Father.
alijaribu kujifurahisha kwa kukula vitu vyenye vimekula na vimeachiwa na nguruwe,
He tried to compromise in eating the leftovers of the pig,
kama katika kitabu cha Yoeli aseme kilichoachwa na nzige
as the book of Joel, that the things that have been left by the locusts,
madumadu ikakula. Madumadu humu wana Kiingereza wanasema manzige zingine, makaindi zingine za nzige ndio zilianza kula. Katika Kiswahili inasema mamadumadu, inasema sijui nini.
In English it says, when the chewing locust left, the swarming locust has eaten. When the swarming locust left, the crawling locust has eaten. And when the crawling locust left, the consuming locust has eaten.
Japokuwa hayo yote,
Despite all of that, let us go back to our God.
tumrudilie Mungu wetu. Alisema hapa katika sura yake ya pili ya kitabu hiki hiki
He says in chapter 2 of the same book,
ya kwamba hata tumrudilie Mungu,
let us go back to our God, and he is able of restoring
na yeye ana uwezo wa kurestore vile vyote vyenye madumadu alikula, vile vyote vyenye nzige alikula, yeye Mungu ataweza kukurudishia.
all the things that the locusts have eaten, all the things the locusts have eaten, God will be able to restore.
Haleluya! Ninamwamini. Tumeimba wimbo hapa, I serve the God who is powerful.
We sang a song that said, I serve a God who is powerful.
Tutumikie Mungu, hacha tumtumikie Mungu.
Serve your God. Let us serve our God.
Katika hii Kiswahili imesema ya kwamba kilichosazwa na kundi la tunutu nzige wakubwa wamekula, kilichosazwa na nzige wakubwa parare wamekula, kilichosazwa na parare madumadu wamekula.
And in Swahili,
Majina ilikuwa imeendelea endelea.
the names were changing and continuing.
Lakini tena akasema yale yote ambayo madumadu amekula, parare amekula, yeye ana uwezo wa kuweza
And the word of God says the things that the swarming locusts have eaten and the crawling locusts have eaten, he is able to restore it if we return to our God.
ikiwa tutamrudilia. Katika sura yake ya pili nasema fungeni.
In chapter 2, it says to fast.
Najua leo tuko na meza ya Bwana,
I know that we have the Holy Communion today.
na tulipotangaza mafungo
And when we announced the fasting, we said that
tulisema ya kwamba tufunge kwa ajili ya meza ya Bwana.
to fast because of the Holy Communion.
Swali moja
And one question came into my mind.
kulikuja swali, kwa sababu gani tufunge juu ya meza ya Bwana?
There was a question. Why should we fast for the Holy Communion?
Hapa huyu amesema naye katika kitabu cha Yoeli imesema ya kwamba na sisi tuweze kufunga
And in the book of Joel, it says for us to fast
kwa ajili ya locust na kwa ajili ya mambo shida zote zenye zinaweza kutokea.
because of the locusts and the problems that we may face.
Katuomba tuweze kutubu.
And they asked us to repent.
Lakini sasa kwa meza ya Bwana, kwa sababu gani tufunge?
And so in the Holy Communion, why should we fast?
Sijui na unaweza kuwa na swali hili.
I don't know if you have that question as well.
Tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Let us go in the book of 1 Corinthians,
sura yake ya 11
chapter 11,
na mstari wake wa 26 na 7, sijui.
verse 26 or 27. 27.
Tuanzie mstari wake wa 26.
From verse 26, we start from 26.
Hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kunywea kikombe hiki, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo. Mstari wake wa 27. Kwa hiyo mtu yeyote alaye mkate huu au kunywea kikombe hichi cha Bwana isivyostahili, atakuwa na hatia ya dhambi juu ya mwili na damu ya Bwana. Inampasa mtu ajichunguze mwenyewe kabla ya kula mkate na kukinywea kikombe, kwa maana mtu yeyote alaye na kunywa pasipo kuutambua mwili wa Bwana hula na kunywa hukumu juu yake mwenyewe.
The Word of God says in the book of 1 Corinthians chapter 11, verse 26 and 27, For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. Therefore, whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and the blood of the Lord.
Endelesha.
28. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread and drink of the cup.
29.
29, it says, For he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. Amen.
Amen. Wakati tunapofunga, wakati tunajitayarisha kwa ajili ya meza ya Bwana,
When we fast in preparation of the Holy Communion,
ni muda mzuri wa kumsogelea Mungu, ni muda mzuri wa kujichunguza kama kweli ninastahili
it is a good time to draw near to God. It's a good time to assess yourself. Am I worthy
kuweza kupateke kwenye nani ya Bwana.
to partake in the Holy Communion?
Mstari wake wa 13, wa 30 unasema hivi: hii ndiyo sababu wengi miongoni mwenu ni wagonjwa na wadhaifu, na wengine wenu hata wamekufa.
Verse 30 says, Verse 30, it says, For this reason many are weak and sick among you, and many sleep.
Wakati yote ya kukamata meza ya Bwana unworthy,
When it is a time to share the Holy Communion unworthily,
kwa njia isiyostahili, unakamata laana juu yako mwenyewe.
in a way that is not worthy, you are taking a curse over yourself.
Kwa hiyo wakati tunapojitayarisha kwa meza ya Bwana na tunapofunga, ni kwa sababu ya tuweze kunyenyekea mbele za Mungu.
So when we prepare ourselves for the Holy Communion and we fast, it is because we need to humble ourselves before God.
Laana ya Mungu, hukumu ya Mungu isije juu yetu.
The curse of God, the judgment of God should not come over us.
Kama Sema kwa ajili ya siku ya Bwana, siku ya hukumu ya Mungu.
As Joel spoke about the day of the Lord, the day of the judgment of the Lord.
Acha tuombe.
Let us pray.
Mtakatifu Mungu uishie, tuko katika hali ya kupambanua na kutafakari kwa ajili ya kitabu cha Joel. Baba, Joel ameonya taifa lako akisema kwa ajili ya nzige ambao wanaweza wakale, wanaweza wakaharibu ibada. Na katika maisha yetu ya kila siku, for our daily life, sometimes we are facing things that are really terrible, that can devastate our life, that can destroy our life. But Father, we always come to you. We come before you and we humble before you. As you recommended that we should wear even the cloth, the sackcloth, a sign of humbling before you, Father. Tunakulilia mfalme, weze mara tena kuliinua kanisa lako, weze mara tena kulisaidia kanisa lako. Kila mmoja aweze kumrudilia Baba, kila mmoja arudie kwa Baba. Everyone to come back to his Father, saying that, Father, I humble before you. Saying, Father, I'm not worthy to be called your son again, but the Father of love, whose mercy is mercy sufficient to us, will always welcome us if we humble, if we examine ourselves, if with all our hearts we come before you, Lord, and confessing our sins. Tunakulilia Baba, tunakusihi na kukuita. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kabla hatujapita kwa kipindi cha pili,
Before we continue on to the second program,
niliwaza tuweze kusoma kidogo ripoti ya miezi hii mbili iliyopita ya kanisa.
I thought we do a report about the last 2 months that have gone by.
Ripoti yenyewe tumeiita interim report,
We're going to call it the interim report.
ni interim, tuseme namna gani, ni raporo kidogo kwa ajili ya sio kamilifu kabisa, iko sawa vile interim report, sijui niseme namna gani.
It's not a set or a solid report, but it's an interim report.
Hii ripoti ni kulingana na observation ya committee ya kanisa
This report is in accordance to the observation, the church's observation,
ambayo ni kati ya mwezi wa Julai na mpaka Septemba.
which covers from July to September.
Ripoti yenyewe ina vipengele vinne,
The report covers, or it has 4 subtopics.
subtopics. Topic ya kwanza ni kwa ajili ya observation ya committee, jinsi kanisa committee imeweza kuangalia mwenendo wa kanisa,
The committee was looking at the progress of the church.
na ikasema point A ni yale ambayo tumeweza kuachieve kwa wakati huu, kwa hii miezi tatu.
And point A covers what we've achieved in these 3 months.
Kati ya vitu ambavyo tumeachieve, kuona kanisa bado linaendelea,
One of the things that we've achieved is seeing that the church is continuing.
kwaya wanaendelea kufanya practice kila Thursday na Saturday,
Choir continues to do practice on Thursdays and Saturdays.
na maombi kama vile midweek service nayo inaendelea kila Saturday,
And the midweek services continue on Saturdays.
na Sunday service bado inaendelea katika chumba hiki.
And Sunday service continues in this place.
Tunakuwa na wakati ambao tunakuwa na Holy Communion.
We have a time where we have the Holy Communion.
Tuna watoto ambao wako wanafanya Sunday school,
We have children who are doing Sunday school as well,
wanajifunza huko neno la Mungu.
who are learning about the Word of God.
Watoto wameanza kuwa na kwaya ambao wanaimba hapo mara nyingine,
There's a kids choir Also sing every now and then.
na wanasoma hata mistari ya Biblia.
And they also read the passages from the Bible.
Wamama group yao iko vizuri kabisa na inaendelea na komiti yao.
The women's group as well continues.
Hii ni mambo ambayo kanisa limefanikiwa kufanya
These are the things that the church has managed to do.
na ndio kwa mtazamo wa komiti.
And that is the observation of the church, of the
Wamama wanakuwa na maombi kila mwisho wa mwezi,
The mothers have prayers at the end of every month,
kila Saturday ya mwisho wa mwezi.
every Saturday at the end of the month.
Katika miezi hii komiti ya kanisa imekuwa na semina.
The committee also had a seminar this month.
Kulikuwa pia komiti ya ma elders na ma deacons.
There was a seminar for the elders and deacons as well.
Kanisa tunaendelea kuona watu wako wanakuwa kabisa wakamilifu katika kutoa sehemu yao ya 10.
We're seeing people being faithful in giving their tithes.
Tunaona watu wanaendelea kutoa sadaka
We see people are also giving their offering
na kidogo ya madonation kama vile mabiblia ambazo ziko hapo.
and the donations as well, like the Bibles that we have there as well.
Kanisa nayo imefanikiwa kuweza kufanya maregistration kwa government,
The church is also registered with the government.
kama vile tumefanya ma GST, tumeregister kwa ajili ya GST, tumepata, tuko na incorporation kama vile tunavyojua, tumeweza kuregister na ACNC,
There's a few registrations that we've managed to do. We've managed to get GST
na pia tumeweza kuregister hata kwa organization zingine ambazo sio za kiserikali
and other organizations that are not just part of the government, like ACC.
kama vile ACC. Hivi vyote ni vitu vizuri ambavyo tunaendelea kuviona, ambayo committee iliweza kuona vitu ambavyo tumeachieve.
All these are good things that we are continuing to see, which the committee has seen as things that we have achieved.
Pia committee imeona ya kwamba kanisa inaendelea kuongeza vitu vingine kwa vile ambavyo iko navyo kama vile ma instruments,
Along with that, we've seen the church is buying things such as instruments.
na imekuwa hata kamera, tulikuwa tunapenda tutaisema baadaye.
We've got a camera as well to record.
Na akaunti ya church nayo iko inaendelea kukomaa strong.
And the church account is also continuing to grow.
Tunaona tumeweza kuachieve pia kwenda kwa invitation za ma conference ya makanisa zingine.
We've also received invitations to go to churches.
Kama hivi wiki zilizopita tulienda huko Malaga, tukawa tumeshirikiana na wapendwa wengine,
Like a few weeks ago, we went to Malaga as well, where we gathered with others.
na tumeona hata wamoja wameenda kwenye conference huko Adelaide.
And we also saw some also go to the conference in Adelaide.
Na kuna kitu kingine ambacho nacho kimekuwa kizuri, sawa vile achievement ya vizuri,
There's a few other achievements that
tunawapatia watu funguo ya kufungua hapa asubuhi,
we give people the key to open here in the mornings.
na inafanikiwa hivyo.
And it happens.
Lakini pia pamoja na hayo yote na mengine ambayo labda hatukutaja hapa,
But with that and other things that we have and we haven't announced here,
kuna sehemu ambapo tunahitajika kama vile kanisa tuweze kuimprove, area to improve,
there's also areas that we need to improve on as the church.
ya kwamba tuwe busy na kazi ya Mungu kama vile jinsi tulivyo busy na kazi zetu na business yetu.
We should be busy with the work of God as we are busy in other things.
Tujitahidi, ndio area za kuimprove, tujitahidi katika kukua kiroho,
Let us try to be spiritual
kukua spiritual growth.
or to grow spiritually
Tuweze kukua kiroho kama vile kuwa na vipindi vya maombi,
through having prayers,
kuwa na mafungo wakati mwingine, kusoma Biblia na vitu vingine ambavyo tunastahili tuweze kuimprove kwa hapo.
having fasting in other times, to read the word, and other areas that we need to improve in.
Tuwe pia na wakati wa kusocialize, hata kuvisit watu, hata kuongea na watu, kuita watu kwenye telephone.
To also socialize with others through phone calls and visiting each other.
Vitu ambavyo tunastahili, area ambazo tunapaswa kuimprove, tuwe pia faithful katika kumtolea Mungu sadaka na chakumi, hata na madonation.
And to continue to faithfully give in tithe and offering and donations as well.
Katika kuimprove tuweze kuwa, tusiwe na mazoea ya kazi ya Mungu, tusiwe na zoea ya kanisa, sababu vile tuende tu na tunarudi, Pasipokuwa na kitu kimoja kile ambacho tuko nasikia mazoea, tuepuke mazoea ya kazi ya Mungu.
And to avoid taking church lightly or just taking it casually, but to take it seriously.
Yes. Yes. Yes, hiyo ni ingine area ya kuimprove.
And that's another area that we should improve in.
Vijana wetu, group ya vijana tujaribu kuangalia namna gani nayo inaweza kuwa kabisa iweze kuimprove.
The youth group, see how we can also improve.
Tuweze kuangalia muda wetu wa kuanza ibada zetu.
And to also really be on top of the time that we start our services.
Mara nyingine tunaanza ibada nyuma kwa kuseti vyombo na mengine,
There are times we start late because of setting up the instruments.
na pia kila mwanamemba aujaribu kuheshimia muda.
And for every church member to try and respect the time.
Ni area ambayo tunapaswa kuimprove,
And those are the areas we need to improve.
na pia kuwaambia watu wengine kwa ajili ya kanisa,
And to tell others about our church.
kwa ajili ya Mungu tuseme hivi, ambayo ni part ya evangelism.
To tell about God, which is part of evangelism.
Hizi yote ni ingine sehemu ambayo tunapaswa kuimprove,
These are areas that we should improve in.
na tuweze pia kufanya follow up, kufuatilia watu ambao wanakuja kututazama, wanakuja kututembelea, tujaribu kufanya follow up kwa ajili ya watu. Hii ingine ni area ya kuimprove.
And to do follow-ups with people that have come to visit us.
Na pia tuweze kuimprove kwa ajili ya social media, tutangaze injili hata kwa njia ya mitandao,
And to try to improve in terms of our social media and so we can spread the word of God.
na vijana wetu waweze kuingia kwenye vyombo. Tumenunua vyombo, lakini mara nyingine tunakosa wanani ambao wanaweza kuwa wanapiga hivi vyombo
And our youth to get into learning how to play, because we bought some instruments, but sometimes we don't have people to play.
na kukamata responsibility kwa ajili ya hayo.
And to take the responsibility because of that.
Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo ilikuwa committee observation, na pointi ya pili ni kwa ajili ya finance.
That was the first point, and the second point is the finances.
Yes, kwa ajili ya finance, kanisa letu income yake inatoka katika sadaka, katika tithe na katika labda donation ya members. Hatujapata grant yoyote wala fund yoyote ya kutoka sehemu yoyote ya nchi.
Our church income comes from the tithes, offering, and any donations from the members as well. We have not received a grant from anywhere.
Na kwa miezi hii mitatu pesa zilizoingia kwenye kanisa kwa njia ya income na kwa njia ya sadaka, cha kumi na kadhalika ni 10,121, 10,121 and 50 cents,
And that is our current incoming,
ambayo imekuja kwa miezi mitatu, Juni, Julai na Julai, August na September, yes.
which has come from July, August, and September.
Na kanisa bado lina ma expenses
And the church has expenses,
ambazo ni kununua vyombo, kulipa saa,
which include buying instruments, to pay for the hall,
vyombo vyote tunavyovitumikisha,
and all the things we use,
na kadogo tu ya chai hapa kanisani,
and even tea here as well,
na vyombo pamoja na kamera na mengine.
and all the instruments, including the cameras.
Na kwa miezi hii mitatu iliyopita
And in the last 3 months,
tumefanya dépense ya 5,578, 5578 and 23 cents,
that was the expenses.
ndio zenye tumefanya kwa miezi hii mitatu.
And the expenses for the last 3 months.
Lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wanaendelea kujitoa kwa Mungu.
But in all of this, we thank God because people are continuing to give to God.
Mwezi kesho tutakuwa tumeeneza mwaka mzima tangia tumeanza,
Next month, it will be a year since we started.
lakini mpaka tarehe ya jana ambayo tumefanya ripoti hii
But up until yesterday's date, which we did this report,
zote kuchanga na balance brought forward ilikuwa mpaka jana ilikuwa 15,000, 15,477 cents ambayo ndio ilikuwa yenye iko kwa account yetu. Ndio pesa zenye ziko katika kanisa la Kingdom Power Church.
that is our current balance as of yesterday.
Mambo tunayoyatazamia kwa siku zinazokuja ni pointi ya tatu.
And our future endeavors, which is the third point,
Tuko tunapenda tuweze Kwenye tarehe 24 ya mwezi wa 11
On the 14th of November,
tusherekee mwaka mmoja kuenea tangia kanisa limeanza kuingia katika chumba hii.
we want to celebrate our 1-year anniversary.
Na mengine tunayoyategemea katika mkutano huu, tuko napenda tualike makanisa na tutawalika wa friend, watu wa ndugu ama ma relatives.
And in this celebration, we're going to invite relatives.
Pia tuko tunaangalia kwa ajili ya Christmas
We're also looking over Christmas.
na New Year, kama tutafanya outing au kama tutafanya namna gani, mambo hayo tunayaangalia kwa siku nyingine tutakuja.
And if we're going to do an outing or what we will do to celebrate New Year.
Na katika hizi zote ma conference, vitu vyote tutakavyovifanya, kutakuwa pia na kuwa na chakula kidogo cha kuchangia.
And in everything that we're going to do, we're also going to have food to share.
Tunaangalia pia vijana waweze kuingia kabisa kwa kufanya kazi, na sisi wote pia, watu wote kama vile na vijana, kila mmoja aweze kuingia kabisa katika kuifanya kazi ya Mungu kama vile kulingana na wito wake jinsi ulivyo.
We are also hoping that the youth also get involved and in serving God according to their calling.
Na tunapendelea pia tuweze kudevelop mambo ya media, mahubiri na nini, services zetu zikuwe zinaenda mtandaoni. Hatujui ni ulimwengu wa sasa wa technology ambao labda inaweza kuaguse mtu mmoja mwenye iko sehemu. Hapa majuzi juzi mtu mmoja alikuwa ananiambia, tunaona kama ma preaching yako tunafuataka karibuni kila siku ma preaching yako univo na wako United States.
We also want to work on our social media so we can spread the word of God, because there are some people from the United States who have said they follow my preaching.
Kwa hiyo kwa kumalizia haya,
And to conclude it all,
pointi yetu ya nne ambayo ni conclusion,
our fourth point,
kanisa linamshukuru Mungu kwa ajili ya hapa mpaka hapa kwenye ametufikisha siku ya leo.
the Church of God, we thank God for where He has brought us.
Kwa kweli Mungu ni mwema, ametufikisha mpaka umbali huu.
Our God is good because He has brought us to this point.
Tunashukuru pia kila memba ambaye kwa ajili ya kujitoa kwake, kwa ajili ya sacrifice yake, kwa ajili ya contribution zake, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, jinsi ya kujitoa kumtumikia Mungu na pia kutumikia kanisa kwa ajili ya faida ya kila mtu yeye mwenyewe.
We thank God for the sacrifice that everyone has given for their own benefit.
Yes. Sacrifice, kujitoa, commitment na kadhalika. Na kwa hivyo vyote vitu ambavyo tumevitaja hapa ni area za kuimprove. Kila mtu aweze kuangalia, aweze kucheki yeye mwenyewe kitu gani ambayo yeye mwenyewe anaweza kuimprove kwa ajili ya maendeleo ya kanisa.
And in the area of improvements, if everyone can just assess and see in what way they can contribute to the improvements.
Katika hii conclusion, let us serve, acha tumtumikie Mungu kwa kupitia kanisa na kwa kupitia community, tukiwa mfano katika upendo, katika umoja, hata katika tolerance, katika kuchukuliana mizigo, kuchukuliana.
And in this, let us continue to serve God and to tolerate.
Yes, acha nisome. Let us serve God through the church, each other, and the community by being example in love, unity, and tolerance. Na Mungu atubariki. Amen.